Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisa kizuri sana hiki. Tajiri mmoja alikuwa anakwenda kwenye mkutano, na mkutano ule kwenye mkutano muhimu sana kwake. Alikuwa anakwenda kwa haraka, akamwona mzee mmoja ameshika makaratasi anaomba, anaomba. Yule tajiri akasema, mimi nikienda kwenye mkutano ule, anazungumza mwenyewe, nikienda katika mkutano ule nikirudi nitamsaidia huyo mzee. Alivyorudi akamkuta yule mzee makaratasi kayafunga, lakini yule mzee anamwambia, naomba nisaidie pesa nikamchukue mwanangu ashafariki, nimpeleke zake nyumbani kwetu tukamzike. Pale mwanzo alikuwa anamuomba pesa ili akamtibishe, lakini sasa hivi anamuomba pesa ili amsafirishe maiti yake. Nini ulichokisoma hapa ndugu yangu mtazamaji, kwamba unapomwona mtu anakuomba pesa kwa ajili ya matibabu, basi msaidie wakati ule ule ya Mungu alipokujalia, kwa sababu lile tukio kwamba nitakwenda nitarudi limemfanya yule bwana kufariki. Lau kama angekuwa zile pesa zipo akapelekwa hospitali akatibiwa, ingekuwa ni mazungumzo mengine. Yule tajiri alikuwa analia sana, akaambia, kwa nini unalia? Sasa kwa sababu nilikuwa naweza kusaidia, lakini nilichokifanya nilisema nitakwenda nitarudi, alafu nitakusaidia, lakini sikufikiria kama kitakachotokea kitu kama hichi. Ndugu yangu, anapokuja mtu ana shida ya chakula, msaidie kwa wakati ule ule. Anapokuja mtu ana shida ya matibabu, msaidie kwa wakati ule ule, usisubiri utamsaidia baadaye. Vitu viwili hivi haviendi pamoja. Billahi tawfiq. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.